Rose Muhando ametoa ufafanuzi wa maneno yake ambayo aliandika siku za hivi karibuni kupitia Instagram page yake mara tu baada ya kushare ile video ya TikTok ambayo alikuwa anafanya challenge na yeye ya wimbo lake wa ule wimbo wa Ombi Langu. Na pale chini aliandika na kusema kwamba ombi lake kwa mwaka huu ni Mungu aweze kumpatia mwanamume mzungu. Aliandika kwamba Yesu nitetee, Yesu unitendee, ombi langu mwaka huu nataka nipate mume mzungu na mwenye hela. Hiyo caption ilizua taharuki kweli kweli. Watu wakawa wanasema hata wewe mtumishi, si huwa mnatuambia sisi tusiangalie pesa, kikubwa tu ni kwamba anakupenda ama ana nini, hizo pesa ni matokeo tu na mambo mengine kama hayo. Leo hii we Rose Muhando useme kwamba unahitaji mwanamume mzungu tena mwenye pesa. Lakini wengine wakamkashifu Rose Muhando wakamwambia hivi, kwa uzee huo ni mzungu gani ambaye atakaye kuja kwako? Sasa ni taarifa ambayo ilitrend, na kama haukuisikiliza vizuri basi utarudi hapo chini utaweza kuipata, kwa sababu nilikusogezea kuna siku nikakuelezea full story yake ya Rose Muhando na nikakukumbusha mahali ambapo alitoka, ila sasa hivi jina lake linaanza kurudirudi. Na hata haya ambayo yanaendelea sasa hivi kumuhusu Rose Muhando, wengi sana wanasema ni analirudisha jina lake kwa sababu tayari tulishamsahau kutokana na majanga kadha wa kadha ambayo aliyapitia, na ni kweli watu walimsahau. Kwa sasa hivi tusishangae kwamba anatengeneza tu hizo kiki ili mradi atrendi, azungumziwe, watu waanze kumfuatilia hivyo yani. Sasa Rose Muhando bana, kuna interview ambayo amefanya weekend hii hapa, of course, na weekend iliyopita, namaanisha kwamba na kuna vitu ambavyo alivizungumza. Aliulizwa kuhusiana na kauli yake hiyo ambayo aliachia kupitia Instagram page yake, huku akiomba mwaka huu Mwenyezi Mungu ampatie mwanamume mzungu na mwenye hela. Kwa akaifafanua pale, lakini akatuambia kwani kuomba mzungu mwenye hela kuna shida gani? Amevunja yeye sheria za nchi? Amevunja amri 10? Ama ni kitu gani hasa ambacho kinatukereketa kwa yeye kuomba mwanamume mzungu? Kwani yeye hafai kuolewa na mwanamume mzungu ama ni vipi? Kwa maswali mengi sana alitupiga pale, na kila swali wale watu walikuwa wanamwambia hapana, haujakosea. Kwa hiyo akasema imeisha hiyo, kama sijavunja sheria za nchi na kama sijavunja amri 10, basi sidhani kama kuna kosa, kwa sababu kila mtu unajua anafanya kile kitu ambacho anakipenda, na yeye anakuambia kwamba ndoa ni kujaliwa na sio kitu unachoenda kukitafuta labda shambani. Kwa tafsiri nyingine anatuambia kwamba isingekuwa suala yeye eti kubeba mabango kama yule mwanamke ambaye alitrend kweli kwamba ana umri fulani anatafuta mwanamume fulani, na ni kweli ameweza kumpata. Unajua mambo mengine bana sio ya kuficha, japokuwa ni sawa kuhusiana na kuomba hivyo vitu anatakiwa ni wewe tu na umshirikishe Mungu wako, lakini hawa watu ambao wana expose sijuagi huwa wana maana gani. Kwake Rose Muhando anakuambia ndoa sio yani ni kujaliwa na sio kitu ambacho unaenda kukitafuta labda shambani, kwamba yani yeye kwa mfano yeye Rose Muhando akatoka huko akaenda kule akatafanya nini akatafute mwanamume, basi ataonekana ni kama nani, mtu ambaye hivyo anafanya hiyo biashara ama anajiuza ama anafanya nini, akatumia pale neno la zito kidogo mala hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba yeye si rahisi. Kwa hiyo badala yake yeye anamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu anajua kabisa yote hayo yanapatikana kwake, hawezi kaenda barabarani na kujitangaza kwamba anahitaji. Kwa alichokifanya amemuomba Mungu wake kwamba mimi nahitaji. Unajua kile ambacho unakiomba kwake ndicho ambacho unaletewa. Sasa yeye kuomba hiki, chekeni tu hapo, lakini end of the day utamkuta huyo kweli amepata mzungu mwenye hela, na ikaleta ushuhuda. Watu wataanza tena kusema hii Rose Muhando si kwa tunajua masiara, kumbe amefanya kweli. Of course majuto siku zote huwa ni mjukuu. Kwa kwake Rose Muhando anakuambia hivyo, lakini akaendelea kusema kwamba yeye hawezi kwenda kutafuta mwanaume, ila anamwambia tu Mungu wake. Na anakuambia kwamba, na ameulizwa kwamba ni kwa nini ni mzungu, anakuambia mzungu ni choice yake, mzungu ni choice yangu mimi na ndio nimechagua. Mbona mzungu anaoa Masai? Kwa nini mzungu asiweze kunioa mimi? Hivi Rose Muhando ni kabila gani jamani? Anakwambia hiyo ni choice yake. Kwa hiyo kumtaka mzungu yeye ni chaguo lake, kwa sababu kila mmoja ana zile sifa ama na ile picha ya mwanamume ambaye anamtaka. Na ndio huyo huyo ambaye unapeleka maombi yako Mwenyezi Mungu kwamba Bwana, mimi nataka mtu wa 1 2 3 4 5. Ni yeye mwenyewe ndo atadadavua, ndo atapembua pembua maombi yako na kusema kwamba omba mtu wa hivi, wewe uko hivi, hapana, huyu hata kufuata kusumbua, ngoja nikupatie wa hivi. Kwa Mwenyezi Mungu naye huwa anaangalia kitu ambacho cha kukupa. So kile kile ambacho unakiomba anaweza kukupatia, anaweza kukupatia kwa uzuri zaidi ama kwa nini, lakini yote hiyo ni mipango yake. Lakini kuna wengine ambao wanajibiwa sawa sawa na vile ambavyo waliomba kabisa. Kwa hiyo anakwambia kwamba mzungu yeye ni choice yake na amechagua. Kwa sababu gani mumshangae wakati mbona mzungu anaoa Masai? Na anakwambia sijaomba mzungu ngozi. Yaani tumuelewe kabisa, anatuambia yeye hajaomba mzungu ngozi ya ngozi kwamba rangi nyeupe ile, ameomba mzungu mwenye hela. Kwa maana kwamba mzungu mwenye rangi, yani mzungu mwenye rangi ni hasara, hakuna faida yoyote. Yeye anasema mzungu mwenye hela. Kwa labda anaweza akawa sio mzungu kiivo, lakini tu mtu yeyote mwenye pesa yeye kwake hivyo. Lakini hapa amemaanisha mzungu mwenye hela kwamba azilete hizo hela, amuoe huyo mzungu, ampe hizo pesa yeye ahubirie Injili, kwa sababu wazungu end of the day yani hizo pesa wanazifanyia nini? Anakwambia sio azeeke alafu anawapa mbwa hela, alete hapa. Kwa anamaanisha kwamba wale wazungu ni watu ambao wakishafikia umri fulani hivi utakuta zile pesa wanazitoa kwa mifugo. Unafahamu kuna yule tajiri fulani hivi alifariki afu urithi wote akampatia mbwa wake. Sasa ndio hivyo anakuambia hao wazungu wazilete sasa, yani hizo pesa zao, mimi nihubirie injili, kwani nihubirie injili, kwani wao wanazifanyia kitu gani? End of the day wanaziweka afu wanapatia mifugo yao, sasa inakuwa ni ya nini? Na issue nyingine kama hizo. Ndo hapo sasa akaja akauliza kwamba hivi niwaulize, kwani mimi nimevunja sheria za nchi na nimevunja amri 10? Nimekosea wapi mimi kuomba mwanaume mzungu? Kwa hiyo hilo swali pia naomba nikuachie wewe. Unafikiria Rose Muhando amefanya kosa yeye kuomba mwanamume mzungu? Haikuwa haki yake, hastahili kuolewa na mwanaume mzungu. Na unafahamu Rose Muhando katika historia yake sikusikia kama aliwahi kuolewa. I don't think so, na kama ni hivyo basi nimesahau, lakini kwa watoto anao. Kwa labda ni kipindi ambacho amedhamiria yeye mwenyewe kuingia kwenye ndoa, anahitaji mume this year, anakwambia anahitaji kuolewa na mwanamume mzungu. Sasa ngoja tuone namna ambavyo itakavyokuwa. Lakini kama unavyofahamu wanadamu, waja walimwengu wamekuja huku na comment zao, wanasema jamani, tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana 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 sana. Sasa kama tu mtumishi Rose Muhando, imagine yeye anasema haya, je sisi huku tuseme nini? Huyu anasema hebu imagine huyu ndo mtumishi Rose Muhando, alafu sisi wahuni tunatakiwa tufike mbinguni kupitia yeye. Inamaanisha kwamba ni kama kitu ambacho amekizungumza hivi hakiendani na yeye, yani hakiendani kabisa na yeye. Ndio maana anasema kama yeye mtumishi wa Mungu amefanya hivyo, just imagine sisi huku tunatokaje, wakati wao sisi ndo tunawaiga kama ni vioo vyetu, ma role model wetu wa kutuvusha sehemu. Sasa kama yeye anasema hivyo anahitaji mzungu mwenye pesa, sio mzungu rangi tu ama ngozi, kwa sababu hiyo ni hasara, inakuwaje? Huyu anasema Watanzania sidhani kama tutafika mbinguni. Mwingine akasema amechachuka mtumishi wa Mungu. Anasema huyu mama naye kaonja utamu hadi wa Yesu na sasa ni wa mzungu. Mwingine akaja akakomment akasema kwamba kupata uzima milele sio rahisi. Mwingine akasema Rose, kunywa chochote na kuja kulipa. Huyu anasema huyo mzungu atakuwa anatafuta jamani eti pa kupumzikia. Anasema WTZ kuna sehemu tutaishia haki mbinguni hatutoboi. Sema huyu mama na mkubali mia mia. Mwingine alikuja hapa akasema kwamba woye that either way wacha Mungu wa kusema kwa data za kukopa wewe, watakuonea Ulaya next time. Huyu anasema wadada wembamba msikate tamaa kwa maana ipo siku mtanenepa nanyi jamani. Anyway, mwingine akasema hapa basi imeisha hiyo, hela tupewe sisi badala ya mbwa. Mwingine akacomment akasema Tanzania nchi yangu kweli tumevamiwa. Kwa comment nyingi sana, kuna wengine hawamuelewi kabisa Rose Muhando na haya maneno yake. Anasema aisee, kama mtumishi wa Mungu anataka mzungu mwenye hela, mimi ni nani nisitake mtoto wa mtu mwenye hela? Wanasema kaupiga mwingi, yeye hapagawi na ngozi, anapagawa na ama faranga. Mwingine akasema nimependa ongea yake, kati amri 10 nimekosea wapi? Basi imeisha hiyo. Kwa hiyo mzungu utapata mtumishi. Lakini Kwa upande wake naye kuna huyu hapa Mange Kimambi, nimeona ameizungumzia hii issue ya Rose Muhando pia. Yeye alichokifanya amepost ile interview, then akaandika nipe tano Rose Muhando, alafu akacheka, nimekupenda bure, mtumishi mwenyewe anakwambia anataka mzungu, alafu wewe ndio uko na manyama uzembe. Utakimbizana na hao pasua kichwa hadi lini? Hujionee huruma mwanamke mwenzangu. Kwa hapa alikuwa anaipromote app yake, lakini pia kutangaza ile app yake. Unafahamu ana posti pale diet, vitu ambavyo unatakiwa kutumia ili uweze kupunguza kwa afya ya mwili wako na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hapa ni, lakini pia amemsifia Rose Muhando kwa kutaka, unafahamu Mange Kimambi ni mtu ambaye anapenda wale watu ambao wana level up. Ina maana kama kudate wadate na watu wa kawaida kawaida hivi, wako na watu fulani hivi wazungu classic na nini. Unafahamu hata Hamisa Mobetto, Amini Mange amekuwa akimsifia Hamisa Mobetto, amekuwa akimsifia Tanasha mara tu baada ya kutodili tena na wabongo na kutoka na watu wengine kabisa huko nje. Kwa hata kwa Rose Muhando pia amemsifia, anakwambia amempenda bure, kwamba anataka mzungu, alafu wewe bado uko hapa hapa, for which purpose? Huyu ni Rose Muhando. Kwa upande wako unahisi amekosea? Yeye kama mtumishi asingepaswa kusema hayo ambayo ameyasema kwamba mwaka huu anahitaji Mwenyezi Mungu aweze kumtetea, amtendee aweze kuolewa na mwanaume mzungu, na sio mzungu kama mzungu ngozi ama rangi, hapana, bali mwenye hela. Je, amekosea yeye kuomba hilo ombi kwa Mwenyezi Mungu? Ehe, basi utaniambia hapo. Nakwambia, je, amevunja sheria ya nchi ama amri 10? Utaniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.